Tunaelewana jameni? I have mentored many young people and I see in this young man a future leader. And Boyd, I am going to work with you. I'm going to support you. I'm going to mentor you. And so that you can serve the people of Kasipul, the people of Homa Bay, and provide leadership in our country, Kenya. Kwa sababu nimefika hapa, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nimekuwa hapa mara nyingi, nimeongea na nyinyi kwa muda, tumekubaliana mambo yenu ya maendeleo, na nyinyi mnajua mahali tulikuwa, mahali tuko na mahali tunaenda. Ni kweli ama si kweli? Hapo nyuma tulianza na viongozi wenu, na mimi nataka ni mshukuru gavana wenu huyu Gladys. Let me tell you, the people of Homa Bay, I work with many leaders, but it is rare to find leaders who put the interests of their people above their own positions. This Gladys Wanga Nyasuna, she does not throw her weight as a governor. She works as a servant of the people of Homa Bay. It is difficult to say no to Gladys because she asks with utmost humility, knowing very well that it is not her position that matters, it is the interest of the people of her county that elected her that matters more than her position. Na ndio sababu hapa Homa Bay stadium tumejenga, ni kweli ama si kweli? Paya tumejenga, ni kweli ama si kweli? Fish market tumejenga, ni kweli ama si kweli? Airport saa hizi tumetengeneza, tumeongeza runway, tunajenga apron, tunajenga terminal building. Ni kweli ama si kweli? Na kazi zile zingine nyingi ambazo zinaendelea hapa Homa Bay, it is because the leadership of this county put the interests of the people of Homa Bay ahead of their personal interests. Na ndio sababu leo niko hapa kuwahakikishia ya kwamba ile kazi yote ambayo tunapanga katika taifa letu la Kenya, kaunti ya Homa Bay iko katikati ya hiyo mipango yetu. Mimi nawashukuru pia, there are many good people in this Homa Bay. Nawashukuru pia kwa kunipatia huyu kijana Raymond Omolo, ananisaidia pale kupanga mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Nawashukuru tena, mumenipatia waziri shupavu, mtu mwenye akili, huyu John Mbadi Nyang. I work with Mbadi with a lot of ease because he understands things fast. He is a sharp man. He understands politics. He knows how to navigate issues. Sijui kama tunaelewana bana. Mimi nawaambia watu wa Homa Bay, asanteni sana. Na ndio sababu leo tukiwa hapa Homa Bay tuko na kazi nyingi ambazo zinaendelea. Kazi yenu ya barabara katika budget yetu vile mumesikia, Tuko na shilingi bilioni 6 ya mambo ya barabara katika kaunti yetu ya Homa.